Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Watukufu Waislamu na wasio Waislamu, mbele yetu tarehe 31 kutakuwa na tukio kubwa litakalotokea nchini hapa ambalo halijawahi kutokea. Tukio gani? Ni mashindano ya wanawake yatakayofanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa kwa mara ya kwanza. Mwenyezi Mungu anasema yeye ndio ameiteremsha Qur'ani na yeye ndio atakayelinda. Sasa kabla ya Mwenyezi Mungu hajailinda hiyo Qur'ani kwa sababu imeshakaa vifuani mwa wanadamu. Tumezoea kuona mashindano ya wanaume, vijana, watoto ya kimataifa. Sasa tunawakaribisheni tarehe 31 kuanzia saa 12 mpaka saa 6 kuja kuwasikia Hafidhil Quran kwa upande wa kinadada, tukio ambalo halijawahi kutokea kabisa katika nchi yetu. Tafadhali na kuomba wewe Muislamu na wewe sio Muislamu unaalikwa kuhudhuria. Herufi moja thawabu 10. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Lazima.
Ngoja waje kwanza.
Maulana.
Sasa ungasubiri wajae kwanza.
Alhaji Pembe. Wako wapi?
Itabakia kwa watu wa marafiki basi.
Ngoja subiri.
Wanamiliki wao.
Oh, Sheikh, pita huko, pita huko.
Oh Sheikh Talib. Mashaallah, mashaallah. Ya marhaba. Tafadhalu.
Assalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali zenu?
Asante. Salama Sheikh.
Ahlan wa sahlan.
Uko sawa vipi? Alhamdulillah. Wewe hujatoka toka kipindi.
Ahlan wa marhaban.
Inshallah khair. Mashaallah. Oh. Salama.
Jambo kubwa.
Jambo kubwa.
Sheikh, hao wote wameongea.
Allahumma salli ala. Oh, oh, Juma.
Kila mtu ameongea dakika 4 5.
Tafadhali. Amezungumza dakika 4 5. Mashaallah. Kwa hiyo kazi mshafanya?
Tulikuwa na kamera 14.
Mashaallah. Oh, mashaallah, mashaallah. Mambo makubwa inshallah, itakuwa kheri, itakuwa baraka. Itakuwa kheri, itakuwa baraka bwana. Wala itaanguka. Naam. Oh, sikia vipi? Salama. Mashaallah, alhamdulillah. Naam Sheikh. Mashaallah, كيف حالك؟ Inshallah khair, nashukuru. Karibuni sana.
Tena Firdaus amesema watu wake kabla hawajaja uwanjani wote anawapiga chai kama watu 1000 hivi.
Anawapiga chai.
Hawakuja uwanjani.
Firdausi bwana, matatizo. Basi imekuwa kheri na alhamdulillah, tunashukuru kwa kazi mlioifanya leo. Na Mwenyezi Mungu atawalipa jaza khaira aljaza, na inshallah tuko pamoja katika jambo hili. Sisi tushindwe kujaza nani uwanja ule tupate aibu. Bwana, sasa hivi kuna mnaingia, mimi nasema sema hapa. Nasema kwa sababu wageni wameshaingia nchini leo, sio kwenda sehemu gani, wamekwenda kuangalia mabango asubuhi, kesho wanakwenda uwanjani, na lazima aje mtu kutoka BAKWATA nimlete ndio mwende naye uwanjani. Kwa hiyo itakuwa hivyo kesho. Kwa hiyo utaona tayari tushavamiwa. Watu karibu kesho kutwa ile idadi ndio inakamilika, watu 80. 88 wanaingia ambao watakuja. Kwa hiyo na wengine wengi watakuja zaidi ya watu 400 500. Kwa hiyo sio kitu kidogo, kikubwa. Kwa ufupi ni kama tumepata bahati tu, lakini kwa labda sio jambo letu. Lakini kwa tumepata bahati ya kwamba wale mabwana wameona walete nchini kwetu, na ikawa ni bahati pia kwamba mkubwa wetu, rais wetu ni mama, Na yale ni ya kwake, ni ya kina mama, ndio yeye na wenzake, ndio mashindano yao. Lakini tunayaratibu sisi na mashehe katika nchi hii. Kama mtawangojea wengine mtachelewa. Mashehe ndio nyinyi tena. Nilikuwa nawaambia jamaa kwenye hadhara moja kwamba mimi mpaka sasa hivi nashangaa. Hawa vijana wetu tulikuwa nao hawa tuwatambue kama ni mashehe. Kuanzia sasa hivi wako wapi watu hawa? Kwa sababu watu walika letu sisi yule hesabu hesabu. Hata hapa ule hesabu ukiangalia unamuona Talib pale, ukiangalia unamuona yule watu kama wachache tu waliobakia wote vijana. Sasa hawa kama hawakusimikwa basi haiwezekani. Sisi tulisimikwa na mashehe. Mashehe zetu huko wametusimika na wakatuamini kufanya kazi ya dawa. Naona bwana. Kwa hiyo sasa hivi ndio hivyo. Kwa hiyo nyinyi ndio mashehe wenyewe, ndio mnatakiwa mfanye kazi hizi. Nawashukuru sana chini ya Sheikh Alhadi ambaye alikuja kunieleza habari hii, nikamwambia afanye jambo letu, haja ni uwanja ule usipatikane nafasi. Lakini inshallah Mwenyezi Mungu atupe nyoyo zetu takwa, tuweze kufanya mambo yetu kwa ukweli na kwa ikhlas. Basi Mwenyezi Mungu ajaze kheri, tutakuwa pamoja kwa kazi tumefanya, na nadhani siku ile nyinyi kwa sababu ni viongozi mtakuwa watu wa kwanza. Kama kusema Firdausi ataamisha kabisa chai wacho. Basi usikose na mimi kunywa chai. Tumefanya kazi hiyo, mimi mwenzenu silali, nimeona mmekonda sababu ya kazi ya ku leo yuko mtu mmoja mzungu nimekutana naye. Sasa kana apiga kelele, kichwa kinaniuma sana, shingo ni. Sasa nitakuagizia mashine kutoka nini ambayo ya masaji ya shingo ni. Ndio unasoma sana vitabu, kaambia sana. Nainama mimi muda mwingi sana. Saa nyingine naweza kuchukua labda nusu ya usiku nzima mimi nasoma na kuandika. Na mchana ndio tulikuwa katika maofisi ni kuinama tu. Sasa hiyo ndio sababu. Utaiona mshipa inauma, lakini nitakuletea. Sasa hiyo ndio hali. Inshallah basi Mwenyezi Mungu ajaze kheri inshallah. Basi Sheikh Alhaji tunakushukuru.
Inshallah.
Tunakushukuru kwa shukrani za kipekee na masheikh zangu kama nilivyowashukuru, wamefanya kazi moja nzuri. Kwa inshallah taala tutaonana. Siku hiyo tutaonana. Hapa katikati nadhani tutaonana hata kabla siku hiyo.
Sisi tunawatoa Sheikh Mtabe.
Haya, basi asante. Barakallahu fikum. Ndio bwana. Mwenzangu wa chama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu wapendwa Waislamu wenzangu, aliye mbele yenu ni mhubiri Amiri Lulu wa Markaz Fi Sabilillahi Gongo la Mboto. Tuko hapa kwa ajili ya kuitikia mwito wa Mheshimiwa Mufti wetu ambaye ameandaa hadhara kubwa ya mashindano ya Qur'ani kwa ajili ya kina mama, na tunatarajia mgeni rasmi atakuwa mama yetu, rais wetu, kiongozi wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Jambo nalopenda kusema Waislamu wenzangu, mnataka nini? Kitabu hiki kimebarikiwa. Je, unataka baraka kwenye maisha yako? Kitabu kitakachosomwa katika surati Sad aya 29, Mungu amesema wa hadha kitabun anzalnahu ilaik mubarak. Ishie hapo, mubarak. Na hiki kitabu tumekiteremsha kwako wewe Muhammad, mubarak, chenye wingi wa baraka. Unataka kubarikiwa, hudhuria kwenye hadhara hiyo. Na ukitaka kujua baraka ya kitabu hiki, angalia hata wakati wako utakaotumia katika viwanja vya Mkapa tarehe 31 kuanzia saa 12 hadi saa 7 mchana, angalia baraka ya wakati. Unajua kitabu hiki, mashaallah, Mungu amesema, angalia ule wakati kilipoteremka mpaka wakati umebarikiwa. Inna anzalnahu fi lailatin mubarak, mpaka wakati kilipoteremka umebarikiwa. Na akasema inna anzalnahu fi lailati alqadri, mpaka wakati umebarikiwa. Lakini kwa kumaliza, ndugu zangu, napenda niseme maneno machache sana. Ukitaka kujua utukufu wa Qur'ani, Waangalie walimu wakuu watatu wa Qur'an. Almuallimu alawwal jalla jalalu. Ni wapi Allah ni mwalimu? Arrahmanu allama alquran. Nauliza, je, kuna mwalimu ambaye huwa hapendi kusikiliza wanafunzi wake? Yeye mwenyewe ni Rahmani, mwingi wa rehema, ndiye aliyeifundisha Qur'ani, mwalimu wa kwanza. Almuallimu than Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naona wayuallimuhum alkitaba walhikma, yeye ni mwalimu wetu. Kwa hiyo mwalimu wa kwanza wa Qur'ani ni yeye mwenyewe jalla jalalu. Mwalimu wa pili wa Qur'ani Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Lakini kuna mwalimu wa tatu ambaye ni Jibril, allamahu shadidul quwa. Unaona wewe, kitabu ambacho mwalimu wake mkuu wa awali ni Allah, mwalimu anayefuata Jibril, mkuu wa malaika wote. Ukitaka kujua mpendwa Muislamu, uhudhurie. Ukitaka kujua umuhimu wake kitabu, angalia, hakikuteremshwa hivi hivi. Katika usiku ulioteuliwa na Mungu kuteremshwa haya maneno, si unasikia tanazzalu almalaikatu waruhu fiha. Unaona, kilipoteremka kiliteremshwa na malaika, na malaika ni viumbe wabarikiwa. Na wewe kama una shida yako, una mambo yako, hudhuria tarehe 31 uwanja wa Mkapa. Ndugu zangu, nikwambie, unajua usipohudhuria utakuwa unaingia kwenye kundi gani? Kuna kundi moja ambalo lililomsikitisha Bwana Mtume Muhammad. Kundi hili ni la wale ambao walikuwa wanaipinga na kuipuuza Qur'ani. Akasikitika Mtume wa Mungu, waqala rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjuran. Akasema Mtume katika wakati ule wa wale Makureshi walipokuwa wanaipinga, wanaipuuza, hawataki kuisikiliza Qur'ani, Mtume alisema ya Rabbi, ewe Mola wangu, inna qaumi, hakika watu wangu, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, wameifanya Qur'ani ni kitabu kilichohamwa. Je, na wewe mpendwa, na wewe uko katika jumla ya watu walioihama Qur'ani? Kama haumo katika watu ambao waliokuwa katika orodha hii, hudhuria, usije ukahesabika katika watu waliokihama kitabu hichi kilichobarikiwa. Kwa hiyo baada ya kusema hivyo, tunapenda kushukuru na kuomba kwamba ewe msikilizaji uhudhurie, na mimi ni mmoja katika watu watakaohudhuria katika hadhara hiyo tukufu, na tena ninakuahidi kwa rehema zake kwamba utalipwa. Ukitaka kujua mpendwa msikilizaji utalipwa, hebu angalia. Si ulimuona yule mbwa kwenye surati Al-Kahf, hadha kalbun dhahaba ma'a salihin fakana min barakatihim anna Allaha dhakarahu fil Quran fahuwa yutla abad. Mbwa ndugu yangu, mbwa yule wa vijana wa pangoni waliokimbia ajili ya imani yao, kuna mbwa alikwenda. Yule mbwa aliyekwenda pamoja na wao, Allah kamwandika kwenye aya ya 18 na aya ya 22 surati Al-Kahf, wa kalbuhum basitun dhira'aihi bilwasid, na mbwa wao. Kwa hivyo inshallah ndugu zangu, kama mbwa amekumbukwa na Allah kutajwa, je, wewe utakayehudhuria?